Hey, hey, mbona mnapiga kelele sana? Marahaba, hamjambo?
Hatujambo.
Haya, kaeni chini. Asante mwalimu. Aha, leo tunaenda kujifunza Kiswahili katika mada ya fasihi. Sawa? Ndio. Fasihi ni nini? Ehe, atukuzwe.
Fasihi ni tawi la sanaa linalotumia lugha kufikisha ujumbe katika jamii.
Safi kabisa, kaa chini. Amefanya vizuri. Maana anajibu moja tu vizuri. Haya, nauliza swali jingine. Kuna aina ngapi za fasihi? Zitaje. Ndio, atukuzwe.
Kuna aina mbili za fasihi ambazo ni fasihi andishi na fasihi simulizi.
Naona kwamba hili darasa, kichwa cha hili darasa ni atukuzwe peke yake. Wengine naona hamwezi kujibu haya maswali. Sasa nabadilisha swali. Hivi mnafikiri saizi kwa hapa Mbeya ni msimu gani huu? Abu, wewe hapana. Huwezi. Ngoja ajibu kwanza kipango wa darasa.
Singua.
Kwa mimi ninavyoelewa kipindi hiki kwa hapa Mbeya ni kipindi cha msimu wa maparachichi ambapo maparachichi yanastawi vizuri sana katika mkoa wetu.
Amekosa.
Umekosa, kaa chini. Abu, ulinyosha mkono. Hebu tupe jibu.
Sasa mwalimu, mbona hilo swali jepesi sana? Na kila mwanafunzi humu ndani mbona anafahamu kwamba huu sio msimu wa maparachichi, huu ni msimu wa Wasafi Festival 2024. Kazi ipo. Na kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 28 kuna tukio kubwa sana la Tulia Traditional Dancers Festival. Alafu tarehe 28 Sambondo kilele yenyewe itakuwa ni siku ya Wasafi Festival na wasanii kibao watakuwepo pale. Na kila mwanafunzi humu ndani anafahamu mwalimu. Mbona swali jepesi sana hilo.
Safi kabisa, mpigeni makofi. Safi sana. Kwa hapa Mbeya saizi huu ni msimu wa Wasafi Festival na si msimu wa maparachichi. Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo!
Kweli kazi ipo.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo! Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.